Rais wa Jamhuri ya Guinea Bissau Mheshimiwa Umaro Embalo amefanya ziara nchini Tanzania ambapo ametembelea ofisi za Taasisi ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu NIMR zilizopo jijini Dar es Salaam, na katika hotuba yake kwa Watanzania kupitia ziara yake amekuwa na haya ya kusema.
I am particularly pleased to meet you today at the Secretariat of ALMA here in Dar es Salaam. As you know, I am paying a working visit to the United Republic of Tanzania. This is great country and nation. At the gracious invitation of Her Excellency President Suluhu. Guinea-Bissau and Tanzania are two sister countries, and our people have a lot of in common. I consider it of great interest and opportunity that during my stay in this historic, emblematic capital of African struggle for liberation from colonial domination and against apartheid, is take time to come and meet you. The presence of head of state in your midst this afternoon, the illustration of important we both attached to work ALMA is doing, as well as proof of commitment to work together toward eradication of malaria in Africa. We still have big challenges ahead, but our determination remains stronger than ever. My dear sister, I would like to take this opportunity to spread off on my behalf of the African continent in my one name to yourself, to the government of the Tanzania, my sincere grateful for hosting the headquarters of ALMA. This is significant contribution. All of us, the leader and the people of Africa, greatly commend you for this crucial role you and your country they are playing to fighting against malaria. Dear friend, progress against malaria in Africa has stagnated. We must act urgent to mitigate the adverse effect of financial crisis, the increasing insecticide and the drug resistance, as well as the effect of the climate change in humanitarian crisis involved. We must foster sharing responsibility, solidarity, and the partnership to ensure that opening global fund replenishment it is success. As chair of ALMA, I can assure you that is sole spare not effort toward that end.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu akizungumza wakati wa ziara hiyo amesema Tanzania imejitahidi kwa namna moja ama nyingine kutokomeza ugonjwa wa malaria.
We were the first country in Africa to train members of parliament on the use of the malaria scorecard. Your Excellency, we have also been regularly updating Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, on the quarterly report of the ALMA malaria scorecard, and we have been well guided by President Samia on how best to achieve our targets through working to improve performance of ALMA scorecard indicators. Your Excellency, we have also made great strides in the fight against malaria in Tanzania by ensuring that we target the appropriate package of interventions to maximize impact, resulting in the reduction of malaria incidence from 14.8% in 2015 to 8.1% in 2022. However, despite this achievement, we still have a long way to go, and that we are experiencing significant financing gap, as it has been elaborated by Ambassador Okara, to fully implement our national plans and priorities to eradicate malaria. It is for this reason that we have established and launched the National End Malaria Council of Tanzania, and the chairperson, Engineer Leodegar Tenga, is here The council has also been established also in Zanzibar.
Mheshimiwa Embalo katika ziara yake hapa nchini amefanikiwa kutembelea mamlaka ya uzalishaji kwa mauzo ya nje EPZA na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanyika katika mamlaka hiyo. Mheshimiwa Embalo amehitimisha ziara yake katika mamlaka ya reli Tanzania TRC na kujionea mafanikio makubwa ya mradi wa SGR na kujionea treni ya umeme ambayo tayari imekwisha anza safari zake kutoka jijini Dar es Salaam kwenda mkoani Morogoro. David Kihenzile ni naibu waziri wa uchukuzi. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara hiyo, amekuwa na haya ya kusema.
Leo tarehe 22 mwezi wa 6 2024 tumekuwa na ugeni mkubwa kwenye taifa letu wa Rais wa Guinea Bissau Mheshimiwa Umaro Sissoco Embalo ambaye ametembelea nchi yetu na pamoja na maeneo mbalimbali ambayo aliamua, alisema lazima aje kuyaona, ni mradi wetu wa ujenzi wa reli yetu ya kisasa SGR. Kwa hiyo mmeniuliza ina maana gani? Kiona rais wa nchi anatoka huko alikotoka anakuja Tanzania kuona Watanzania wamewezaje kujenga reli na wamewezaje kuanza operation. Hilo ni jambo kwanza la kumshukuru Mungu, pili la kujipongeza Watanzania, lakini tatu la kumuombea na kumshukuru rais wetu mbeba maono aliyetufikisha hapa mpaka marais wengine wanaamua kuja kujifunza. Tija yake kwanza kwa nchi yake, kwa sababu amekuja kujifunza kwamba yeye anasema huko nyuma alikuwa pengine haamini kwamba sisi tunaweza kufanya kitu kama hicho wa Afrika wa kawaida. Kuja kuona Waafrika wenzake, kuja kuona hii Tanzania nchi ya tano kwa ujenzi wa reli ndefu duniani wamefanya fanyaje? Ni kweli amekuja, amepanda treni, tumekwenda mpaka Pugu, tulikuwa na timu nzima, tulikuwa na waziri wa mambo ya nje, tulikuwa na mwenyekiti wa bodi ya TRC, tulikuwa na mkurugenzi wa shirika letu na watendaji mbalimbali pamoja na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Tumekwenda mpaka Pugu, tumerudi. Kwetu ina maana gani? Moja, inamaanisha tunafanya kazi nzuri ambayo inapendwa na kuona na wenzetu. Kwa hiyo tulipokanyagia ni pazuri. Lakini mbili, tuendelee kuwatia moyo viongozi wetu na watendaji wetu wanaofanya kazi hii ngumu sana pamoja na mwenyekiti wetu, kwa sababu tusipowatia moyo kwenye mambo yanayoonekana na wengine, tutabaki kuishia kuwakatisha tamaa tu, kuchambua dosari ndogo ndogo as if hamna kinachofanyika.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa naye amekuwa na haya kusema kufuatia ziara ya rais wa Guinea katika taifa la Tanzania, hususani katika mamlaka hiyo.
Ya, kwanza sisi tunashukuru sana ujio wa Mheshimiwa Rais wa Guinea Bissau. Najua ni maamuzi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumleta mgeni wake hapa, na kwa sisi kama taasisi na bodi yetu ni jambo la fahari. Unajua unapoletewa mgeni katika tuko taasisi karibu 300 si karibu 260 na mnachaguliwa nyinyi kuja hapa, ni jambo la fahari, lakini sisi tumejitahidi kwanza kumwelezea vision behind ya ujenzi wa reli ilianzia wapi, na kila kiongozi amekuja akaifuata mpaka sasa tunapoendelea. Tumeshaanza operation, tunategemea mwezi wa 7. Tumemwelezea yote haya, lakini kitu kikubwa vile vile impact, kwa sababu sio tu kwa Tanzania, tuna connect na nchi zingine. Kwa tukifanya extension ya kutoka Gitega kwenda Kindu, Congo, DRC, alafu tunaenda kwa sababu DRC kuna DRC Brazzaville na DRC Kinshasa, opposite, lakini Guinea Bissau iko around hapo hapo. Kwa hiyo tunaamini kwamba impact haitakuwa tu kwa maana ya ndani ya East Africa, lakini impact kwa maana ya East Africa kuanza kufanya biashara, Guinea Bissau wanaweza kuchukua bidhaa kutoka DRC ambazo zinatoka Tanzania. Kwa hiyo impact unaweza ukaiona ni kubwa sana, sio tu kwa nchi za East Africa, lakini ni gateway kwa SADC na ndani ya Central Africa. Yeah. Na kitu ambacho amekifurahia sana hicho kwamba huu ujenzi huu utaamsha, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaona kwamba yuko mbali, lakini utaamsha, utaleta vuguvugu kubwa sana la kufanya biashara ndani ya Afrika, especially SADC na East Africa ambao na wenyewe wako part ya Central. So ni French speaking country. Yeah.
Awali, Rais Embalo amekutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo wamepata fursa ya kuzungumza mambo kadha wa kadha ikiwa ni pamoja na kuimarisha ushirikiano baina ya nchi hizo mbili.